I'm here from Japan. Auto pekee. Na mimi nimuombee Diamond Platnumz, dua hii muipeleke. E Mungu Baba, mbariki Diamond Platnumz Lukuga. Amesafirisha magari yake ya kifahari kuyapeleka Zanzibar. Wenye roho za chuki, roho za kwa nini, wanaomba magari yale wakati anarudi yadumkie kwenye maji afilisike. Mungu mwepushe na upepo, mwepushe na mawimbi. Magari yale kijana wa watu amepigana kutoka Tandale kwa miaka mingi kanunua magari yale. Nimeona zimeenda Escalade mbili pamoja na Rolls Royce. Mungu zirudi salama. Mpiganie wao wafitini wote wakandamize. Wao wakati wanaomba magari ya Diamond wakati yanatoka Zanzibar yazame, wao ndo maisha yao yazame, waendelee kuhangaika. Kwa kusema hayo machache, Mwenyezi Mungu na kuomba ubariki kila nililoliongea hapa. Amen.
Tumalizie la mwisho, nimeona mama.
Mbona msemi ame? Wote wenyewe wafitini, watu wa fitina nyinyi.
Amen. Tunamalizia la mwisho Babalevo. Umeona mama yako bana ameweza kupitwa na Zuchu. Zuchu ameenda na private jet Zanzibar. Umeiona ile?
Nimeona.
Tunampongeza Zuchu.
Kwa namna moja au nyingine Zuchu na Diamond Platnumz maisha yao ni ghali kuliko watu wengi, karibia asilimia 90 ya Watanzania.
Okay.
Maisha wanaoishi Diamond na Zuchu, mtu anayewazidi kuishi maisha mazuri ni hao viongozi wakubwa tu, waziri mkuu, mama, nani. Lakini huku kwingine tuko kwenye shida kubwa. Wao maisha yao kwa siku, gharama ya maisha yao ni kubwa mno. Private jet ile sio ya Tanzania.
Okay.
Ni private jet inatoka nchi za nje inakuja kwa ajili ya kumsafirisha Zuchu, kumchukua hapa kumpeleka Zanzibar, na itamsubiria kutoka Zanzibar imlete hapa tena. Sio kama unanielewa. Magari mmeona yamekwenda, maisha ni ghali mno anayoishi Diamond Platnumz na mke wake Zuchu. Tuwaheshimu hao watu na tuwaombee Mungu awajalie maisha mema.
Nandy umeona? Ameenda na jet na yeye, private jet.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni chepesi sana. Hii sio niseme hapa kwenye mic.
Iseme hapa, iseme hapa.
Atwende tu. Jet ya Nandy umeiona?
Iseme hapa kwenye.
Gari zimeongozana.
Iseme hapa.
Mimi ambacho nakiona Nandy sasa hivi hapambani na Zuchu, ni marafiki. Kwa hiyo sitaki kuongea jambo lolote la kwenda kumkorofisha Nandy. Alafu kumbuka pia waga nikikwama kimaisha naenda kukopa kwao kwa kina Billnas. Sasa mikopo itakuwa migumu. Lakini nilikuwa nataka nizungumze kitu hapa, mngesambaa wote.
Bomu.
Mngesambaa wote. Lakini kwa kummezea Billnas kama jamaa yangu na Nandy kama mke wa rafiki yangu, tumsifie naye kwa kuweza kwenda na private jet ambayo imetoka hapo Mbeya, ni karibu.
Babalevo.